Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana Katibu Mkuu, nashukuru kwa mwaliko wako. Mkurugenzi wa wizara, nashukuru kanisa kwa ujumla, makasisi, Bwana Kalonzo Musyoka, heshima tunakupatia. Mimi nimekuja kujumuika na nyinyi kama kanisa na sana kwa heshima ya wafanyikazi wa Kenya, kwa sababu nyinyi ndio nguzo ya taifa la Kenya. Napo tunazungumzia wafanyikazi, wafanyikazi ndio wanalipa ushuru ambao unashikilia uchumi wa taifa. Na nafasi kama hii tunajaribu kufikiria juhudi na bidii ya mfanyikazi. Lakini katika taifa kama hili, mfanyikazi amechukuliwa kama punda ama kama sifuria ambayo kazi yake ni kupiga chakula. Baada ya chakula anaoshwa ndani, mahali imechomeka haiwezi kuoshwa na haambiwi pole. Kwa hivyo sisi tumekuja kuambia wafanyikazi kwa ile kazi ya kuchomwa kushikilia uchumi, tumekuja kusema pole. Pili, nimekuja kwa heshima ya Secretary General. Mzee, sisi tunakuheshimu na tunakuenzi. Na Waswahili wanasema panapo wazee hapaharibiki neno. Mimi ninashangaa vijana ambao wangeweza kutafuta mzee kwa mashauri wanamkashifu yeye. Kila ambacho inazungumziwa na Secretary General, umri yake kwa sasa hana tamaa. Amepata yote ambaye alikuwa naye ama anataka katika dunia hii. Yeye anataka kuona wajukuu wake ambao ni watoto wa Kenya na sisi vijana wake tukiwa na maisha mema na bora. Na wakati wewe unapozungumza na unasema kwamba pale kuna tatizo, mimi ningependa Wakenya tukue waangalifu. Wazee hawa wana tajriba ama uzoefu wa muda mrefu, umeona viongozi kama wote. Na hata sisi tunaposimama hapa, unaweza pima kati ya sisi wote ambao tunazungumza hapa, ni nani anamaanisha kutoka kwa roho, na kile ambacho inatoka kwa mdomo ni kile kiko kwa roho, kwa sababu umezoea watu wakizungumza. Lakini mimi ninataka kukueleza mzee na bwana SG, simama imara. Maombi ya Wakenya na wafanyikazi iko pamoja na wewe. Yale kelele ambayo unayasikia ni kelele ya chura, hayatazuia ng'ombe kunywa maji. Wewe simama imara, tetea Wakenya. Na mimi ninataka kukumbusha Wakenya na waumini hapa, Kenya ni yetu sisi wote. Mnalalamikia kwamba wafanyikazi hawaandikwi, na mimi kitambo nilikuwa nasema mbona kijana hanamaliza university? Unapata mtu amesomea chemical engineer ama uhandisi wa kujenga barabara, lakini kwa sababu hakuna kazi, unapata yule kijana ameenda secondary, anaenda kufundisha chemistry ama physics. Where did we go wrong? Pesa za Kenya imeenda wapi? Na uchumi tunaambiwa inakuwa, lakini kazi hakuna. Lakini usiri ni kwamba ni uporaji imezidi katika taifa la Kenya. Ikiwa leo sisi tutaungana wote na hii pesa inaporwa isimamishwe. Na tena uporaji imefika kiwango ambayo watu hawana haya. Mtu anaweza kusimama kwa majukwaa na anasema pesa ambayo ilipotea ni labda bilioni 7. Bilioni 7 ukichukua vijana na kila mtu ambaye amehitimu kutoka university alipwe shilingi 15,000. Uandika hata vijana 100,000. Ni karibu milioni 15 kwa mwezi, kwa mwaka ni karibu bilioni 1.5. Itaandika vijana zaidi ya 200,000 kwa zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo bilioni 7 ambayo wewe mkubwa Unasema kwamba ni change, ni kidogo, lakini Mungu halali. Mungu ni mwema kwa sababu amemleta Raila, wakakutana na Uhuru na Kalonzo yuko ndani, ndio hawa wakose ujanja. Na nikamweleza kama ingekuwa pale ni madhabahuni, nimesema Peter Kenneth ni mtu wa mkono wa kusindikisha na kupeleka Biblia kupelekea makasisi wakubwa, sivyo ama sivyo? Lakini leo nilipokuwa nakuja asubuhi nikasoma kitabu moja inaitwa Ayubu 1:7. Biblia ikasema kwamba Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana akasema, ninatoka kuzunguka huku na kule duniani na katika tangu ninatembea tembea hapa na pale. Sisi sio tangatanga, sisi ni kieleweke. Tuendelee tusiendelee? Bwana ni mwema, Bwana si mwema. Tunyoroshe tusinyoroshe? Neema itushukie ama isitushukie? Wangapi wanakubaliana na sisi? Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana. Nikimalizia kanisani, mazee, wacha niongee na vijana wenye wako kanisani. Wacha niombe kitu kimoja. Asante sana. Wacha nikaribishe Governor Sonko. Asante sana. Asante sana. Muniruhusu tu jambo moja. Na muniruhusu nisungumze kwa lugha ambayo inaweza kueleweka kidogo na hawa vijana. Mazee, mimi nataka kutoa ujumbe moja kwa maboi wa hii church na mashore ama mademu wa church. Mazee, hii story ya kwenda huko mnafika chuo mnaenda kumadana, mazee tumalize. Tuache. Mresha kileta ngori, wewe rudi church kuja umtafute mwingine jameni. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Huyo ni Joshua Kutuny. We recognize the arrival of His Excellency the Governor of Nairobi, Honorable Mike Mbuvi Sonko. May I now invite